Hakikishie hakuna
Tuanzie pale kwenye utamu.
DC, rudia bana.
na nisikie
Wewe
Mwijaku, labda pengine utuambie siri yako kubwa ya kupendwa na GSM na kampuni nzima GSM ni nini?
Ghalib, ngoja nikwambie, hakuna mtu anayenipenda mimi kama Ghalib Said Mohamed, halali bila kunipigia simu, ananipenda sana.
Changamka, achana nayo.
akitoka mama yako
Akitoka wazazi wangu baba na mama, anayefuata kunipenda sana ni Ghalib Said Mohamed. Sasa kuna mtoto wake anaitwa Muhammad, Muhammad Ghalib Muhammad. Yule mtoto wake yule mchana hali bila kunipigia simu, mpaka nauliza mbona una upendo mkubwa na mimi Muhammad?
Ala huyo.
Anasema baba aliniambia wewe ni mtu mwema.
Mwijaku, mke wako hujamtaja hapo.
Mke wangu hana upendo kama upendo ananipenda Ghalib Said Mohamed. Ghalib ananipenda mno. Halali bila kunipigia simu. Mwijaku vipi? Hali yako, uko wapi? Nipo narejea nyumbani. Haya inshallah, maasalam, tuonana kesho. Na kwa nini wananipenda? Kwa sababu nafanya shughuli zao nzuri, najitoa kwenye vitu vyao, najitoa kwenye mali zao, najitoa kutangaza. Na kitu alichopenda Mwijaku hutangazi pombe, ndo ananipenda.
Kwa vitu haramu kwako hauwezi.
Hasa pombe. Pombe. Kutangaza pombe tu Waarabu wanakupunguza. Sasa sala ndo usichezee.
Hiyo ndo kodi.
Sala sasa. Mke Salah na mkewe. Allahu Akbar. Wanaweza kasafiri watoke hapa niseme mkewe lazima ataleta zawadi kwenye familia yangu. Salah anapiga simu, Mwijaku tupo Kongo, tuko Malaysia, tunafanyaje Mwijaku? Naambia mimi sijui lolote, wala manilete zawadi. Ni familia ambayo inanipenda na huu upendo unakuja natural. Napendwa natural, unanielewa? Napenda natural. Sijaenda kwa mganga, sijafanya nini, lakini wanasema utendaji wako wa kazi mzuri.
Tumeona hata bodaboda walivyokukimbilia.
Umeona nimefika hapa palikuwa kweupe, nimefika bodaboda zikajaa pale. Huyu yote ni ishara ya upendo. Na huu uwekezaji inaonyesha kabisa Mwijaku yupo kwenye familia ambao ni bora. Mimi sijui kwani sasa Dulla Makabila mtu wa hovyo, mtu anachanje anachale 324 kwenye mwili wake.
Sio kama Dulla Makabila na waganga nini.
Hakuna tajiri atakayefanya naye kazi.
Hapo hapo kwa wasanii bwana, umeiona ile tour ya Diamond, umeiona ile tour alianza Mwanza kule.
Retro tour.
Tua takataka ile. Ndugu yangu, kuna tua na takataka. Usifananishe na takataka. Yaani mfano kama hapa Sumana Ghalib nini GSM amekuja na timu yake hapa. Lakini walioja hapa ni wananchi wa Kibaha. Sasa yeye angebeba wananchi kutoka Mbezi, kutoka hapa alete hapa ndo washangilie. Ndio alichokifanya Mwambino. Yaani Mwambino akabeba watu kutoka huku ndo ameenda kumtunza. Alikiba ndio alitunzwa na nani? Sema Alikiba alitunzwa na nani? Na watu wa Mwanza. Yeye wa Mwanza utasikia yeye anaitwa Miguel ndo kaenda kutunza. Anaitwa Masharaf kaenda kutunza. Yaani ni watu wake ndo wameenda kutunza ambao haitakiwi.
Okay.
Ambazo hela nawapa wewe mwenyewe.
Yaani watakiwa yani pesa anawapa yeye afu wanitunze. Imradi wananchi wametunza. Watu wa Mwanza wana akili.
Okay. Mwijaku, mmezindua sheli ya GSM Energies. Labda pengine kwa ubora na uzuri wa sheli hii unaweza ukaifananisha kama nchi gani inaweza kupatikana?
Kwa sisi ambao tumetembea, mimi nimeenda Marekani, mti mmoja unaitwa Springfield. Nimefika Springfield ambapo Mheshimiwa Donald Trump anakuambia mafuta bora yanapatikana pale. Kituo kilichokutana nacho Springfield hakina tofauti na kituo cha GSM Energies kilichopo hapa Kibaha. Kwa hiyo watu wa Kibaha wajue hii Kibaha sasa ni kama Springfield ya Marekani. Hujawahi kufika Marekani najua mwandishi. Hujawahi kufika Marekani najua. Inshallah nitamwambia Ghalib Said Mohamed siku moja awapeleke Marekani mkatembee. Alafu utafanisha kitu petrol station hii hapa na kile petrol station ilikuwa Springfield, utakuja kusema Ghalib ana viwango vya vivia. Umemsikia mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge anakuambia kituo hichi kina level za ki-VVIP International. Mtu anajaza hapa alotoka Marekani na akienda kwake hana tofauti.
Okay.
Ubora wa mafuta, service, umeona wahudumu wetu wana smile masaa 24. Ukinuna tunakuachisha kazi.
Bwana Mwijaku,
Okay. Mwijaku hujahamia Temeke bado?
Temeke ni shamia. Hujaziona ujenzi wa nyumba za vijana zaidi ya 144 ambazo zimezinduliwa na Mheshimiwa Ulega. Hujaziona zile nyumba za vijana? Nipo katika zile nyumba, nipo katika hesabu za zile nyumba.
Kwa Kigamboni pale bye bye.
Kibamboni nimemwacha mke wangu apumzike, mimi nakwenda kukaa Temeke.
Okay.
Lazima nimsupport Mheshimiwa Rais kwa vijana. Mimi ni nani support?
bwana tumalize na timu yako, ni kama imejipata hivi.
Dar es Salaam Simba. Kwa sababu hapa nipo na GSM, mambo ya Simba Simba hayo.
Utaharibu line.
Simba imejipata lakini haimzidi Yanga.
Line yako
Ananipenda. Ananipenda.
Anajua wewe si mnyama.
hajawahi kukwambia labda pengine urudi Yanga?
Ananijua mimi naambia mpira upo ndani within, nashindwa kutoka, kaambia naelewa.
Mwijaku, kutoka moyoni mwako, na leo ni Ijumaa, GSM akakupa tenda ya kutangaza jezi za Yanga, utaikataa?
Sio anipe tenda, natangaza masaa 24 jezi za Yanga na ninatamani jezi za Yanga ziishe zinunuliwe kwa kiwango kikubwa. Wewe unapingana vipi na tajiri?
Na jana wamefukuza kocha, jana juzi wamefukuza kocha.
Na hilo ndio nilimwambia tufukuze kocha tuweke kocha mwingine. Call me this Mwijaku expensive life. Hola.
DC, Karibu sana mkoa wa Pwani, na sisi kama waandishi wa mkoa wa Pwani wengine tunakukaribisha sana Pwani.
Ndio.
Kwanza mapokezi ya Pwani umeyaonaje?
Mmoja kati ya kitu ambacho niliwahi kumwambia Mheshimiwa Rais kupitia peji na comment ya peji yake, nilimwambia Mheshimiwa Rais, ulichokifanya kumchagua ndugu zangu Abubakar Kunenga na ndugu yangu Nixon kuwaleta Kibaha, tumeenda kufanya mageuzi Kibaha.
Asante. Basi Mwijaku akiwa anaendelea na mahojiano pale, sisi wengine tutaomba tuingie pale ndani ambapo tunatarajiwa kuwa na supermarket, kuna breakfast za kuandaliwa yote ni kwa ajili yetu. Najua wengine tumetoka nyumbani asubuhi asubuhi, basi kwa niaba ya kamati ya maandalizi, mimi DC wako Msigala na kukaribisha pale ndani, tumeandaa breakfast ya kutosha kwa ajili yetu.
Na mageuzi ya Kibaha nikwambie, hakuna mwekezaji asiyopenda kuwekeza Kibaha sasa hivi. Hakuna mwekezaji wa ndani na wa nje ambaye hayupo tayari hatamani kuwekeza Kibaha.
Sambamba na hilo, ukihitaji basi kuweza kurekebisha tai kwa wewe kaka au kofia ikikaa sawa, lakini pia kwa mama labda unaona makeup kidogo haijakaa sawa, nyuma ya jengo letu hili ni service bay, nyuma kuna mlango kwa ajili ya kina baba na kuna mlango kwa ajili ya kina mama.
Kwa nini? Ni kwa sababu mazingira waliotengeneza rafiki, wametengeneza mazingira rafiki ya wewe ambaye unataka kuwekeza hapa. Hakuna bureaucracy, hakuna kona kona. Unakuja unawekeza hapa, baada ya kuwekeza unafanya shughuli zako bila ghasia wala kusumbuliwa.
Asante.
Sasa huu ni usimamizi wa Abubakar Kunenga ambaye ni mkuu wa mkoa na akishirikiana na DC ndugu yangu Nixon. Kinachofanyika hivi manake wanaweka mazingira rafiki ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anayataka.
Basi naomba tukaribie tuweze kupata breakfast, tuweze kupata breakfast, tuweze kupata breakfast na ndani kuna vitu vizuri kwa ajili yetu GSM wameweza kutuandalia.
Lakini lingine ambalo kwa umuhimu, kama wewe ni mwekezaji, una riziki, una nafasi, una akili, Kibaha ipo kwa sababu yako.
Okay.
Milango iko wazi. Nilimwambia GSM hii barabara tunaitumia sana. Nilikaa na Ghalib akaniambia muite, nenda kwa Muhammad ambaye ndio rais wa GSM Service Group of Companies, Muhammad mtoto wake. Akaniambia nenda kamwambie Muhammad, usiniambie mimi. Nikamfuata Muhammad, tulikutana kwa salamu, nikamwambia Muhammad, barabara hii ya kwenda Morogoro, Mbeya, Iringa, wapi, Pwani ina nafasi kubwa. Akaniambia wapi? Nikamwambia nenda kaangalia uwekezaji wowote. Akaniambia Mwijaku nitakuja na kitu baada ya Ramadhani. Na kweli hajaniangusha. Tumemaliza Ramadhani juzi, tumekaa wiki zetu 3 4, kazindua petrol station. Huu sasa ndio uwekezaji tunaotaka. Acheni watu wajifanya kwa matajiri, matajiri, matajiri. Tajiri ni katika kuwekeza ndani.
Okay.
Kuna watu wanapiga kelele, mimi tajiri, mimi tajiri. Wewe utajiri wako tuone kwenye uwekezaji, umefanya nini? Umefanya nini? Sasa huu ndio uwekezaji ambao unasema huu ni tajiri.
Mwijaku, labda pengine leo mmezindua GSM Energies. Wananchi pamoja na wale wenye vyombo vya moto ambavyo vinatumia mafuta wategemea utofauti gani kati ya sheli ya GSM Energies na sheli zingine?
Kwanza nikuhakikishie mafuta ya GSM Energies sio yale ambayo yatakuwa yanachakachuliwa.
Okay.
Yaani kama petroli utapata petroli pure, kama diesel utapata diesel pure, kama mafuta taa utapata mafuta taa pure, kama mtungi wa gesi utapata mtungi wa gesi ambao umejazwa, umeenea, ni mzito.
Tunawakaribisha tuweze kupata kifungua kinywa, tuweze kukaribia ndani leo. Basi kuna chochote kimeandaliwa na GSM leo wese leo la breakfast hapo ndani kadha wa kadha, sambamba na
Hakuna kona kona. Najua mimi namiliki gari, hakuna shida kubwa tunaipata kama kupata mafuta machafu. Ni shida kubwa, mwisho wa siku huna wa kumlaumu. Lakini sasa GSM Energies amekuja kusuluhisha hiyo tatizo. Na ndio maana nakwambia uwekezaji wa maana ni ule ambao unakwenda kumgusa mwananchi mmoja mmoja ambao ameufanya Ghalib Said Mohamed kupitia GSM Group of Companies.
Mwijaku, kuna mtu wakati unakuja hapa akaniambia Mwijaku ni kama maji. Yaani ukimkosa huku huku yupo.
Kabisa kabisa.
Huku yupo. Unakubali kwamba wewe kama
Mungu kaninyima ubunge, lakini Mungu kanipa riziki kupitia GSM. Hakuna shughuli ya GSM itakayozinduliwa mimi nisiwepo. Kama kwanza Ghalib ananipenda. Yaani Ghalib ananipenda halali bila kuongea na mimi. Muhammad sasa mtoto wake ndio usichezee. Muhammad ananipigia simu asubuhi, atanipigia simu mchana, atanipigia simu usiku. Mpaka nikauliza Muhammad, mbona unanipenda hivi? Akaambia hapana, nakupenda kwa sababu wewe unajitoa. Unajitoa kwenye shughuli zetu, unajitoa kwenye mambo mema, hujawahi kutangaza kitu cha wehu, kitu kibaya. Sikuoni unatangaza mapombe wewe, unatangaza vitu. Mimi hakuna mtu ananipenda ukimtoa mama yangu mzazi kama Muhammad Ghalib Said Muhammad. Mpaka mke wangu hanipendi kama
Lakini
sambamba na hilo kutakuwa kuna burudani mbalimbali na michezo mbalimbali, ambapo washindi watakupatia kadha wa kadha.
anavyonipenda Ghalib. Mke wangu nakwambiaje, Muhammad Said Muhammad mtoto wa Ghalib Said Muhammad ananipenda kuliko hata mke wangu.
Ai.
Ananipenda mno. Ananipenda mno. Sasa GSM ndio usiseme. Ana mapenzi ya dhati Ghalib. Jioni halali bila mimi kunipigia simu.
Kazi inaanza, kazi inaanza.
Halali.
Hiyo yote inatokana na nini?
Kutakuwa kuna surprise mbalimbali, kutakuwa kuna michezo mbalimbali,
Ufanyaji wangu kazi na support shughuli zake.
Au kama Harmonize na Kajala.
kutakuwa kuna burudani mbalimbali, na washindi watapata zawadi.
Hata upendo wa Harmonize na Kajala ufikii namna gani Ghalib anavyonipenda.
Sawa, ni mambo ya GSM,
Ananipenda mno.
Kuna mtu
Ananipenda, ananipenda mno.
ni mambo ya GSM.
tuliona Salah alicomment kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Upande wa reflector tayari jamani, tumegawa
Ndio.
Kwa pengine ulichukuliaje hiyo?
na hawa kidogo nao wapate.
Najisikia raha, yule ni watu ambao wananipenda.
Sawa, tunapata wote. GSM ni kwa ajili ya wote, GSM ni kwa ajili ya wote, GSM ni kwa ajili ya
Yaani nina watu nakwambia hawezi kulala bila mimi. Hawezi. Wewe, kwambia niwaze.
tusijali, tulie.
Wewe msio wewe.
Ngoja kwanza,